Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote na familia yake kwa ujumla, yani Diamond Platnumz, Santos, Ricardo Momo, Esma Platnumz na wengine kibao, wakiwa picha hizi zinaonyesha ni watu ambao wamejaa furaha sana. Nahisi kuna jambo ambalo walikuwa wanalizungumza ambalo liliwafurahisha familia yote. Naona meno yote yapo nje, meno 32 yanaonekana yote. Lakini Mama Dangote yeye alikuja akaandika moja ya ujumbe baada ya kuposti picha hizo, alikuja akaandika hivi: muda wote sisi tunacheka tu sababu tuna furaha na upendo juu ya familia yetu. Akaweka emoji za kucheka, akamtagi Diamond Platnumz, Simba, akamalizia kwa kumtagi Idi Santos. Ndo ujumbe ambao Mama Dangote ameuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Lakini waja mbalimbali wamekuja wakashuka kwenye uwanja wa komenti, kila mmoja akizungumza la kwake, kila mmoja akisema la kwake. Wameandika komenti zao nyingi sana. Kama huyu hapa alikuja ni Idi Santos akasema naam, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu akaja akasema kwamba mama punguza uongo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu ni rehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa maovu yangu, unitakase zambi zangu, unitakase zambi zangu, maana nimejua mimi ni mkosaji, nimekutenda zambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa ni wa haki nenapo na kuwa msafi utoapo hukumu. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila Diamond akinyoa hivyo anapendeza jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba sema kwa sababu mwanao ana hela sasa hivi ndo hivyo tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba lakini mna mawazo zidi ya dhambi mnayoifanya, lakini mna mawazo zidi ya dhambi mnaendelea kuifanya. Lakini huyu hapa yani BBT kwa kucheka cheka jamani unatufurahisha sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba familia yenye upendo na amani, I love you Mama Dangote. Lakini huyu hapa Mola ajalie maisha marefu. Lakini huyu akaja akasema kwamba Mama Chibu. Lakini huyu akasema kwamba Mama Dula. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unasifika sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba hiyo ni kawaida kwa mama na watoto jamani. Lakini huyu akasema kwamba Santos anafanana sana jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba uzee huo hadi misuli inaanza kuonekana. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani nani hajui kinachoendelea hapo jamani. Lakini huyu akaja akasema my family, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu akasema kwamba kwa sababu mna hela, ungekuwa Tandale unafikiria ungecheka hivyo? Lakini huyu akaja akasema kwamba mama mzaa chema huyu. Lakini huyu akaja akasema kwamba bosi ya mboka, akanyosha emoji za kunyosha mikono, akaweka emoji za fire. Lakini huyu akasema kwamba nawapenda sana jamani. Huyu hapa akaja akasema kwamba hongera kwa kuenjoy maisha. Lakini huyu akaja akasema kwamba nakuombea umri mrefu mama. Lakini huyu akaja akasema kwamba wow, mmependeza sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba napenda mnavyoishi kwa furaha na upendo jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba uko sahihi kwa Bwana Diamond Platnumz, furaha huficha mengi, kusahau mengi, usahau shida na mapungufu mlionayo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba furaha na upendo ama pesa. Lakini huyu akasema kwamba mama Simba na Simba. Lakini huyu akasema kwamba kwa mabegi ojida tangazo hili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hilo ndo cheko hapo, mngekuwa maskini mngecheka hivyo, tusidanganyane jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba sawa, tumekuelewa, ila mwanao angekuwa hana pesa ingekuweje hapo? Lakini huyu akasema kwamba karibu sana.
Lakini huyu akaja akasema hongereni sana pia mshukuru Mungu maana yeye ndo mtoa riziki. Lakini huyu akasema kwamba ila Sandra umebarikiwa. Ila Sandra umebarikiwa, fikiria umaarufu uliokuwepo nao. Da, Mungu atujalie vizazi vyetu viwe vyema. Lakini huyu akasema Mama Dangote sasa umeanza kuwa na akili wewe. Lakini huyu akasema kwamba kwani alikuwa hana akili jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba mbona ni mzazi wa mtu huyu, anaweza hata wewe kukuzaa maskini. Lakini huyu akasema kwamba Mama Dangote ka utamu kumbe aise, nimekuelewa hadi na kupenda pia. Lakini huyu akaja akasema kwamba Mungu aendeleze kuwapa upendo, amani na familia iliyo bora Mama Dangote. Lakini huyu akasema kwamba okay, tumekuelewa mama. Lakini huyu akaandika komenti yake akasema kwamba jamani, Mama Dangote ana raha kweli kweli, amezaa kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba bado muda wa huzuni, bado muda wa huzuni tutahuzunika pamoja. Lakini huyu akasema wow, hiyo nywele nimeipenda Chibu. Lakini huyu akasema kwamba familia yenye furaha na upendo, pesa ndo kila kitu jamani. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.